E bana, huenda Paula akawa amejifungua kwa sasa, yaani kuna uwezekano mkubwa wa kuwa hivyo, ama yupo katika harakati za kujifungua, yaani siku zake za kujifungua zinakaribia, kutokana na ujumbe ambao ameushia mama wa Paula ambaye ni Kajala Masanja kupitia kwenye Instagram page yake, umeibua mazito, umeibua mjadala mzito, na ukizingatia ni watu ambao wamekuwa wakikana. Mfano hata Paula pia kwenye ile siku ambayo alikuwa akifungua duka lake miezi michache iliyopita mwaka jana, alikana akasema kwamba jamani, mtu asinenepe, akawa anasema amenenepa tu. Watu wakawa wanasema jamani, Paula unatuongopea hadi sisi watu wazima tunaofahamu hata mtu ukiwa na mimba huwa unakuwa na muonekano gani, ona hiyo pua. Watu wakaanza kutabiri kwamba huenda anaweza akawa ni mtoto wa kiume huyu na mambo mengine kama hayo. Haikutosha, Paula kuna siku akaja akashare ujumbe kwenye ile siku ambayo kulikuwa ni birthday ya baby wake ambaye ni Mario. Paula alienda pale akampelekea zawadi na kadhalika, na nguo aliyokuwa ameivaa ilikuwa inamuonyesha kabisa kitumbo. Sasa yale mambo yalivyokuwa mengi mitandaoni na mambo mengine kama hayo, Paula akaja akasema jamani, mimba gani hiyo nisiyozaa? Nimekuwa tembo au mtu asipendwe vizuri akanenepa, mshatunga mambo ya mimba, mnanichosha watu, tusishibe pilau la sikukuu jamani, acheni kulishana matango pori. Alafu akasonya. Ni kitu ambacho alikiandika Paula kupitia kwenye Insta story yake, akionyesha msisitizo kwamba hivyo vinavyoongelewa kwamba yeye ni mjamzito na kadhalika sio vya kweli. Na ukizingatia ni kweli Paula kwa namna ambavyo tunamfahamu watu wengi sana ambao tumeanza kumfuatilia tangu kitambo, ni mtu ambaye hapoagi kwenye mitandao kwa habari ya picha. Ni mtu ambaye anapenda picha sana, ni mtu ambaye anapenda sana photoshoot. Lakini nowadays amekuwa ni kuposti kwa mara chache sana. Na ukiona ameshare picha basi ndo hivyo, yani ni kwamba huenda haijapigwa kwa kipindi hiko. Lakini pia ilizuka taharuki siku za hivi karibuni hapo kwenye harusi ya Manara, Paula namna ambavyo ametokelezea, kiachana na kunenepa, kiachana na kunawiri na kadhalika, nguo aliyokuwa ameivaa, yani unaona kabisa kuna kitu ambacho kimefichika. Sasa kuna kitu ambacho amekishare yeye Kajala kupitia kwenye page yake. Jamani, new bibi in town. Kajala hivi kweli wa kuitwa bibi kwa sasa? Mambo hayo jamani, muda mchache alafu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hatimaye Paula, jamani, Kajala kuna uwezekano kabisa kwamba ameanza kuitwa bibi. Nakumbuka pia hata Mange wa Kimambi alikuja na ujumbe wake, akawa anasema kwamba amewafuma, yani ana clip ama ana uthibitisho mwingi sana kuhusiana na Paula kuonekana kliniki pamoja na mama yake. Kuna siku Paula Mange Kimambi aliandika ujumbe alafu Paula akamjibu. Mange aliandika hivi, mimba ya Paula toka siku imeingia, sisi habari tunayo. Tumeshawakamata kliniki mara kibao. Tulishamkamata Kajala na Paula kliniki. Tushamkamata bana, yani tushamkata, tulishawahi kumkuta Mario na Paula kliniki. Eti wamekaa mbali mbali kama hawajuani, wakati wa mbea wangu wanawazumu tu. Wakakataa we kuwa hakuna mimba, ila sasa hivi wanavaa maparashuti tu nyie. Kajala soon anakuwa bibi wa taifa. Alizungumza hivi Mange wa Kimambi kwamba Kajala soon anakuwa bibi wa taifa, na ni kweli huenda Paula akawa amejifungua, na ni kweli alilolizungumza Mange wa Kimambi kwamba Kajala muda si mrefu atakuwa bibi wa taifa, ndio hile ambalo limetokea kwa kusema kwamba yani picha zao tangu mimba inaingia Paula, Mange Kimambi anajua, watu wake walikuwa wanamletea baadhi ya picha akionekana kliniki na alizishare hizo picha. Paula alishindwa kuvumilia hilo jambo, najua alimjibu Mange. Yes, alimjibu akamwambia kuna listi ya vitu vya mtoto na kutumia DM wewe kama bibi yake umnunulie kutoka Marekani. Watu wakasema he, ina maana Paula ni kama umethibitisha kwa Mange kwamba ni kweli mjamzito. Unajua bana, kuna kipindi kifika hakuna haja tena ya kuongopa ongopa ama nini. Kuna baadhi ya vitu huwa havifichiki. Kwa hiyo Paula ndo hivyo anasema, alimwambia Mange kwamba kuna baadhi ya listi ya vitu vya mtoto na kutumia uvinunue. Na Mange akamjibu akamwambia, mwanangu, mimi bibi mtu sina shughuli ndogo na kutumia stola ya Dayo kabisa. Hapo Bongo hakuna mtu kuwahi kusukuma mtoto kwa stroller na vitu vingine kama sasa, sijui alivyomwahidi Mange amempatia kwenye kipindi cha kujifungua ama ni nini. Kupitia kwenye Instagram page yake yeye Kajala ameweza kushare picha yake then akaandika, don't forgive shit, people know exactly what they are doing. Akaweka pale hashtag akaandika sexy bibi, ila Paula muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani, alafu akacheka sana. Sasa hapa kwenye sexy bibi, ila Paula muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani, ndo watu wakasema Paula ina maana kajifungua. Ndio maana Kajala anasema kwamba muda wa yeye kuwa bibi ulikuwa bado, ina maana tayari ameanza kuwa bibi.
Tayari ameanza kuwa bibi na yeye, na Paula kwa sasa anaitwa mama ama ni vipi? Na ujumbe ambao amewachia yeye Kajala kupitia kwenye peji yake, na ndio watu wakaanza kujadili kuuliza kwamba ni vipi huko majirani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Yeye ameandika don't forgive shit, yani ujumbe wake wa kwanza kwamba yani usisamehe hizi shit shit, yani pumbavu pumbavu na mambo mengine kama hayo, kwa sababu mtu anakuwa anajua yani kisawasawa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo unaweza ukasamehe wakati mtu amekusudia kukufanyia kwa makusudi, though unapaswa kusamehe kila muda. Lakini hapo chini ndo akaandika sexy bibi, kwamba ni bibi fulani hivi mcute cute, bado bana damu ni changa, lakini ndio hivyo anaitwa bibi. Kwa hiyo ni kama anasema Paula umeniweza, yani mimi muda kwa bibi ulikuwa bado kabisa, ila sasa hivi naitwa bibi. Kwa hiyo watu wengi sana wamefunguka mara baada ya yeye kushare hivyo. Kuna watu hawaamini, kama Lamata amecomment akasema sielewi jamani, tumejua kutendwa. Mwingine akacomment akasema katutenda huyu mtoto ngachoka. Lakini mwingine naye akaandika pale kama unampenda Kajala like hii comment. Lakini mwingine akasema muda ndio huu huu, usijali sexy bibi. Tushasema hakuna kupoa wala kuboa, mpambano ni mkali sana, nao ujanja ni kuwa bibi mjini. Alafu akamtagi Kajala. Lakini mwingine akasema hatimaye umekubali mwenyewe. Yaani anamwambia Kajala hatimaye umekubali sasa muda huu ama saa hii kuitwa bibi na kadhalika. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba pata tu baraka ya mjukuu mama, kuna wenye wanatamani hiyo bahati na hawajapata, so congrats. Lakini mwingine akacomment akasema Paula akaweka emoji ya kucheka, alafu akaweka emoji ya mdada ambaye ni mjamzito tayari huko. Unaona inamaanisha kwamba Paula yani tayari ameshashusha, tayari Paula ameshajifungua. Mwingine akasema hata ukiwa bibi kama ni kijana wewe fanya tu fainali uzeeni. Unaona? Kwa mwingine akasema tumpe maua dada Kajala amependeza zake. Mwingine akasema kashajifungua bana Paula, ndio maana Kajala akasema hivyo. Lakini wengine wakaja wakampa hongera Marioo, bana, wakampongeza Marioo hapo. Lakini mwingine akasema ndio raha ya kuzaa mapema, ujue hata bibi utaitwa mapema. Najua pengine Paula ametaka kutembea kwenye njia za mama yake, kwa sababu Kajala alimzaa Paula akiwa kwenye umri wa miaka 19, 20, 20 hivi. Yes, na ndio maana umeona wako hivyo. Na Paula pia katika umri wake huo wa miaka 21, sijui 22 naye anazaa. Kwa hiyo huenda ametamani kuwa hivyo, lakini ni watu wengi sana walikuwa wanamshauri Paula, uamuzi uliochukua wa kuzaa kabla ya ndoa, mdogo wangu utaangukia pua, kwa sababu inatakiwa kwanza uolewe alafu ndio uwe na mtoto na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hakuzaa na Rayvanny, ametulia mtoto wake, hata mahusiano yake mengine hatukuwa tukiyajua kwa zaidi ya Rayvanny. Sasa hivi yuko na Marioo wake, ameamua kumzawadia mtoto, na unaona kabisa ni watu ambao wanapendana. Hata Kajala anamuelewa sana Marioo na mambo mengine kama hayo. Kwa ngoja tuone mwisho wake utakuwaje, kwamba unahisi ni kwa nini Paula ama Kajala, I mean, kwa nini Kajala ameandika ujumbe huu kwamba sexy bibi, ila Paula muda kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Kwa huenda Paula akawa amejifungua. Neno moja kwa hii familia ya Kajala kuitwa bibi, new baby in town. Lakini pia Paula kuwa mama jamani, anasema mama kamzaa mtoto mwenzie, mtoto kamzaa mtoto. Lakini Paula sio mtoto, tayari ameshapita kwenye huo mji umri wa utoto. Kwa hiyo alikuwa na uwezo kujiamlia yeye awe afanye nini, awe mama kwa sasa or whatever. Achilia comment yako juu ya hili, unahisi kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Kajala kushare ujumbe huu wa kusema kwamba sexy bibi. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Marjo Media, Mary Joseph.